Mmezoea ukiniona huku mbele basi ni maokoto. Leo sitaki maokoto. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja siku yake akaniambia, "Mbona unakaa nyuma?" Nikamwambia hapana, mimi ndio kiti changu pale pale kila siku. Nimezoea kukuona mbele, nikamwambia ukiniona mbele basi niko matukio maalum. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katibu wa tawi, naomba nisomee Mithali 31 mstari wa 26 na 28a. Chapu kwa haraka maana muda umekwenda. Mithali 31 26 mpaka 28a.
Mithali 31 26 mpaka 28a, nitasoma kwa jina la Yesu. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. 27 Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. 28a Wanawe huondoka na kumwita heri. Asante.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dakika ni chache. Biblia inasema huangalia hatua za watu wa nyumbani mwake. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa wale wanaofahamu leo ni siku ya mama duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni siku ya nini?
Ya mama duniani.
Ya mama duniani. Kwa hiyo mama huwa anaangalia watu wa nyumbani mwake, anaangalia njia zao na mienendo yao. Leo asubuhi nilikuwa naongea na Mama Kitigo, Mama Kitigo ananiambia, "Hivi Helena atakuja kanisani?" Nikamwambia mtu mzima bwana, achana naye. Ana watoto na wajukuu, achana naye bwana, mtu mzima, kama anakuja kanisani atakuja tu. Akaniambia hapana, kama mama ana jukumu la kuhimiza waende kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama anaangalia hatua za watu wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo chini Biblia inasema katika 28a anasema wanawe wanamuita heri. Amen. Wanawe wanamuita heri. Na sisi idara ya vijana tuko na mama hapo, Mama Oliva. Piga makofi na vigelegele vijana. Haleluya. Tuko na Mama Oliva. Yeye ndio mama wa kanisa hili. Yeye ni mama mwenye upendo. Woko woko. Yeye ni mama mwenye hekima zake, amejaa huruma, amejaa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Amejaa uvumilivu. Amen. Na watoto wake wanamuita heri. Na leo vijana kwa kutambua thamani ya mama. Haleluya. Vijana wanatambua thamani ya mama. Wakasema mlezi wa vijana, basi tuna zawadi kidogo kwa ajili ya mama. Studio nitolee vijana nje tafadhali. Vijana wako chapu. Basi studio nishushie mama, naomba kiti tafadhali. Nishushie mama mara moja, tuende chapu kwa haraka maana muda umekwenda. Vijana wanatambua thamani ya mama. Vijana wanatambua mchango wa mama kwa jinsi ambavyo ana moyo wa upendo. Nyie wenyewe mmeona leo alikuwa anapika pika mara huku mara kule, anahakikisha anaweka mambo sawa. Hapo sasa vijana ni